Mama, mimi nataka kwenda nyumbani. Nataka nirudi nyumbani kijijini. Nataka nirudi nyumbani kwetu. Mama, mimi sitaki kuolewa na baba. Nataka tu niende nyumbani kwa wazazi wangu.
Wacha nikwambie, subiri huyo Lorenzo aje hapa. Tutamaliza yote. Kama ni nyumbani kwenu utaenda. Na hivi nikuulize, utarudije na hiko kitambi chako kikianza unafikiri mimba inafichika? Unafikiri unaweza kuficha mimba? Hilo ni kama pembe la ng'ombe, ni mbele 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 daima. Ni kama kitovu ambacho hakijafungwa vizuri. Ukivaa nguo ya kubana kitatoka tu. Nikwambie, ukienda kwa baba yako jinsi ambavyo upo, unafikiri ni mzazi gani ambaye atafurahi kwamba eti mtoto wake ni mdogo, una miaka 17, umeshatalaluliwa, umerudi na mimba? Ni mzazi gani ambaye anaweza kukubali hilo? Sikiliza nikwambie, utasubiri hapa, atakuja Lorenzo. Hilo shamba si mlipanda we na Lorenzo? Ataenda kwa baba yako na akaseme hayo maneno. Baba yako akimkata masikio ni sawa, akiamua kukata pua sawa.
Mama, mimi sitaki baba yangu ajue kwamba mimi ni mjamzito. Atanipiga. Mimi nitaenda kwa dada, kwa shangazi. Mama, baba asiende kwa akamwambie baba, baba yangu ana hasira.
Usinipandisha ukichaa. Baba yako ana hasira. Wakati mkiwa mna dengeruka dengeruka dengeruka, nilikuwa hujui kwamba baba yako ana hasira. Wakati ulipomwacha Lorenzo akapakua pakua huko michuzi, hukujua kwamba huu ubwabwa anaokula sio sahihi? Hukujua kwamba we ni mtoto hivi? Na wewe katoto kadogo na Lorenzo na mwili wote ule, angekukaba, angekuua. Unajua nyinyi mabinti wa siku hizi, sijui ni kitu gani ambacho kinachowapeleka, sijui ni vitu gani ambavyo mnavyofikiria. Unajua mimi mama Lorenzo zamani kuona mtoto kama wewe unafanya vituko vya namna hii hivi, unafikiri ni ushujaa kwamba eti umebeba mimba ukiwa kwenye umri mdogo? Yaani umetoka kwenye utoto unaingia kwenye umama. Unajua safari ya ndoa ilivyokuwa ni ndefu. Ndio nyie hata kufikiria vizuri kuishi na mume hamujui. Ni uvumilivu ndani ya ndoa. Ha?
Aka kamanzi bana, yaani amefikiri kwamba John mimi ndo nimepata mwanamke wa kuwa naye. Ninataka mtelezo tu, ganda la ndizi ukikanyaga unateleza. Mimi nikachukue hichi kimanzi kimejiuza huko, kila mtu kakipapasua kakipapasua. Ah, hapa penyewe nimepewa teksi ya watu, kanataka kanifilisi, akanijui vizuri aka nitaka Baby Johnny, Baby Johnny, Baby Johnny what? Umetangaliliwa huko. Mimi mwenyewe nimemisi mke wangu Ellen, angalau labda angekuwa ananishikisha hata mshiko. Sasa hivi nimeshakuwa dereva taxi. Mambo gani haya? Aibu tu. Sina mahali pa kukaa, heka heka mjini hata haziendi vizuri, mambo yamekwama. Alafu Baby Johnny, Baby Johnny, nataka kula keki. Mimi kuku mwenyewe namuona tu akiwa anapita barabarani. Huyu manzi huyu hanijui mimi vizuri.
Rafiki yangu kanisusa. Yaani tokea nimekuwa mjamzito, rafiki yangu umenisusa kama kitu gani? Ni nini lakini? Sara, ndo uko bize kweli hivyo rafiki yangu mpaka unanisahau? Jamani, unasahau kwamba mimi niko hapa. Sara, unifanyie vizuri rafiki yangu, na wewe utakuja kuwa na hii hali na mimi nitakuwa nakukimbia. Bwana, wewe unakuja kila wakati. Najua kakaangu anakubana, lakini usimruhusu akubane hivyo. Mwambie unakuja kunisalimia, alafu tuna vitu vingi sana vya kuongea. Na unajua mimi nimekukumbuka, tena nimekukumbuka sana. Niambie, kesi inaendaje? Umefikia wapi? Je, wao wenyewe wamechunguza, wamejua ni nani ambaye anahusika katika kesi? Manake nakujua we shoga yangu, sasa hivi utakuwa unajua. Hebu niambie, manake siku hizi hata unishirikishi chochote. Ama huu mtumbo tena jamani ndio umekuwa urafiki wetu uwe mbali? Rafiki yangu, unajua nilikuwa nakuangalia, yani najiuliza, hivi kweli na mimi nitakuwa kama wewe? Rafiki yangu unalalamika. This time unalalamika, lakini nakuelewa. Rafiki yangu, Unajua muda wote unakuwa na mume wako, kazi zinakuwa zimenizidi ofisini, wewe unakuwa uko na Marco. Marco kazi zake inabidi nizifanye mimi. Sasa tukija kukaa hapa wote, kampuni nani ataiendesha? Babako mkwe si ataugua uchizi? Inabidi tukae ofisini tufanye kazi. Mtoto wako atahitaji pampers, atahitaji mashangazi tulete sijui midoli, atahitaji vitu gani. Tunaletaje sasa? Rafiki yangu, sio kwamba sitaki kuja kukuona kila wakati, lakini huwa nakupigia bwana. Kiukweli kesi inaendelea vizuri na nimepata afande mwingine ambaye anasimamia kesi yangu. Nadhani tutajua tu hivi karibuni, wala usijali. Na nikimjua huyo mtu atatambua. He? Vipi atake kuniulia kiumbe changu? Alikuwa na mpango gani na mimi? Yaani sitomuacha. Na vipi atake kumuua rafiki yangu kwa niaba yangu? He, tuachane na hayo. Kaka yako nikamtuma chipsi kule ninakochukuaga. Kaka yako bwana, nimemtuma chipsi, nataka chips kavu ziwe na chumvi na nini. Asante kuniletea michipsi sijui imechanganywa na nini. Yaani aliniuzi. Aliniuzi na kwambia nilitamani nimfungie hapo nje. Sema tu basi. Nilimwonea huruma baadaye nikamfungulia akaja ndani. Lakini ongea na kaka yako. Mimi nikimwagiza kitu ambacho nakitaka awe analeta hicho hicho. Hivyo vitu anavyovileta hivyo. Mimi na yeye tutakuja kugombana. Hilo usimwambie kwa ukali. Si unajua Marco hapendi kugombezwa. Lakini ndo kaka yako ndo umwambie. Mimi sitaki. Marco huyu ukamfungia nje. We unanitesea mdogo wangu. Unanitesea mdogo wangu. Hebu nenda naye taratibu bwana. Najua wewe ni mjamzito, lakini we na mdogo wangu utamkondesha Chantel. Huu ujauzito hivi sijawahi kuona. Huu ujauzito sasa kiboko. Huyo mtoto anakuja ni kama Marco ama ni kitu gani jamani? Manake Marco wangu atakonda, kaka yangu. Yule mtoto kazoea kudekezwa. Wala watoto hawajazoea tabu. Tofauti na mimi. Mimi naweza nikapitia mateso, lakini sio kaka yangu. Utamkondesha wewe, tutamchukua. Utabaki huku nyumbani mwenyewe unalea tumbo chako. Mimi nitakuwa nakuja kukuangalia tu. We, umchukue na? Staki. Yaani mimi nakwambia alafu unanicheka. Basi sikwambii tena. Staki. Sikwambii tena nakwambia. Nimenuna. Nimekasirika nakwambia. Yaani mimi nakwambia rafiki yangu, nimekaa hapa najieleza, unanicheka. Unaendeleaje? Vipi hali yako? Paula, hivi unajua wewe unatakiwa ujijali? Unajua kuna mtu ambaye atakuja kujali maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe? Ha? Ilikuwaje ukazimia pale barabarani? Hebu tuachane na hilo kwanza. Madaktari wanasemaje? Kwa sababu sijapita pale nikajua hali yako inaendeleaje. Naendelea vizuri. Wewe unanionaje kwani? Unaniona kama naumwa ama nimezimia? Hebu acha jeuri wewe. Nisikilize nikwambie Paula. Tena nisikilize kwa makini. Wakati umezimia ukalala pale chini, unafikiri kuna mtu ambaye alikuwa anakusaidia? Zaidi sana watu walikuwa wamekuzunguka tu. Kwanza ulifikaje pale? Hivi unafikiri nani wewe anaweza kujali maisha ya mtu mwingine? Kama unashindwa kujijali wewe mwenyewe, ukitegemea kwamba baba yako hakujali ama wale dada zako wale wanaojiuza kama ulivyokuwa unafanya wewe, utasubiri sana. Na nikwambie tu, usinione kama najipendekeza kwako, ukaniona kama mimi mjinga. Nimezaliwa na roho ya ubinadamu ndani yangu. Na mimi huwa sina kiburi na sibebi jeuri katika moyo wangu. Unanisikia vizuri wewe? La sivyo wewe ungekuta nimekukomesha. Ningekupita pale kama kishada, halafu uone nani ambaye angekusaidia. Mtoto huna haya wewe. Badala unijibu vizuri unanijibu vibaya mimi. Kwani mimi ndo nilikwambia ukajibu? Kwa hiyo ndo umekuja hapa hospitali kutangaza kwamba nilikuwa najiuza? Eti Umekuja kuitangazia umma kwamba ulinisaidia. Sikuomba msaada wako, lakini japo ulijipendekeza. Sasa tusemeje? Si ungeniacha? Ni kwa sababu unajipendekeza kwa baba yangu ili akuone kwama mwema, lakini kumbe hamna chochote. Na nikwambie tu, msimamo wangu uko pale pale. Bado wewe sio mama yangu na hutajaka uwe mama yangu. Yawezekana baba akawa ameingia tu mkenge na wewe, sijui umemwekea dawa yule mzee na kichwa chake kilivyokuwa kidogo kama rungu la Mjapani, ndio maana atakuona aone. Lakini mi nikwambie ukweli, mimi hujanitishia bado hata kidogo, na unidanganyi kwa hicho kisura chako cha kujidai mwema. Angalia unavyoongea kama mtu kweli unajiweza. Nenda basi, simama kalipe bili kule. Unajua umetumia shilingi ngapi? Eh? Wewe mwenye magonjwa ya zinaa, au unataka nitangaze umma kwamba uliyapata wapi? Sikiliza nikwambie Paula, ni tena nisikilize kwa makini. Katika hii dunia utabaki peke yako, wala wale ndugu zako hawatakusaidia kitu chochote. Wale wenyewe wanaonekana wasakatonge tu. Nikwambie tu, kama hutojishusha ukarudi kwa baba yako ukaomba msamaha kama mtoto mwenye adabu, utabaki unatanga na njia. Na nikwambie, wanaume wakisha kuchoka, Hizi sehemu zetu za siri tumejaliwa na kugaiwa na Mwenyezi Mungu. Hatukuambiwa tu kila mtu anaweza akazitumia muda na wakati wote na mtu yeyote anayemtaka. Eh? Na ndio maana kuna mtu wako ambaye unamwamini, unampenda, eh? Unaweza kushirikiana. Sasa wewe mwenzangu, sijui umesimama katika barabara gani? Kwanza mimi unanishangaza. Hebu tulia, ngoja nikwambie. Kama ni kuhusiana na hiyo bili, ni pesa babangu imetumika, ama wewe kuna mahali ambapo unazalisha, ama ni hiyo pesa babangu unayochukua. Halafu ngoja nikwambie kitu, kama ni yako kapesa kachenchi ulikotumia, mimi nitakarudisha, na wala hata usijali, nitakurudishia. Hivi wewe mwanamke usiyekuwa na aibu, unatembea na baba yako mzazi, yule ni babu yako kwanza. Mi mwenyewe hata kusema baba, sijui hata mamangu alianguka na nini kwa ule mzee alivyokuwa mbaya, sijapata kuona mbaya wa sura mpaka nafsi. Bora hata sikupata sura inayofanana na yeye, kwa sababu ningejuta maisha yangu yote. Halafu wewe mamdogo chwara kachwara, mwenda wazimu, hebu nitokee hapa na maneno yako ambayo hayaeleweki. Ni bora hao wanaojiuza wana muonekano mzuri kuliko wewe, tangawizi isiyoeleweka.
Wewe Nguchiro, unasema nini? Yaani unasubutu kumwita mke wangu tangawizi isiyoeleweka? Hivi wewe Nguchiro, nilikuambia mke wangu huyu mtoto hana adabu. Mwangalie sasa anavyokujibu na namna ambavyo umemsaidia hii takataka, hata iwezi kuona na kusema asante. Umebeba kiburi na jeuri kama mama yako. Yaani unasema mimi baba yako nina sura mbovu na roho yangu ni mbovu. Unajua nimekusikiliza nikatamani nikukanyange mpaka ujinyee. Na wacha nikwambie, huu mguu uliouona hapa leo hutaka uone. Na we mtoto, nakwambia tena, umelaaniwa, umelaaniwa. Na ndio maana mama yako alikutelekeza akaondoka, ameenda kuwafata Waarabu. Mwangalie kwanza, binti usiyekuwa na adabu, mwenye kichwa kama upele uliojawa usaa, mjinga mkubwa wewe. Hebu mke wangu tuondoke. Mama, shikamoo. Aisee, leo mama nimechoka, nimetafuta kazi huko nilikotoka, lakini wapi, kweupe mama yangu, kweupe. Vipi hapa, unaendeleaje? Mzee amesharudi ama ameenda kupiga ulabu? Mama.
Tena afadhali umekuja, nilikuwa nimekaa hapa na kusubiri. Ukasema kwamba ulikuwa umepata kazi. Wewe wakusema umepata kazi. Wacha nikwambie maneno yaliyoko hapa, wala hakuna kupindisha kwenda mbele kwenda nyuma. Alikuja hapa yule sijui niite ni mama, sijui niite ni dada, sijui niite ni mjomba ama ni shangazi aliyekuwa anakulea. Gift alifika hapa. Ukaenda ukaparamia wasichana wa kazi, ukakitundika na mimba. Ukaja kazi, mama, nimetoka kufanya. Hiyo ndo kazi ambayo ulikuwa unafanya Lorenzo. Hiyo ndo kazi ambayo ulikuwa unafanya. Unajua Lorenzo, nikikuangalia hivi, yani najiuliza mimi ilikuwaje? Unajua Lorenzo, umekuwa ni mtoto ambaye Unajua utafungwa wewe eh? Mtoto mwenye miaka 17, baba mkubwa ukamwangukia, yaani mbuyu umeangukia mchenza, si ndio? Eti
Ah, aise mama, mimi huyo mtoto nambebea wapi? Eh? Nimetembea na nani? Gift ameleta nani? Yaani yule mwanamke ashindwe kunisingizia mimi mama. Na wewe mama ukaamini? Yule mwanamke ni muongo mamangu. Yaani nilivyomwambia tu nataka kumwacha, amepata kiwewe. Yaani anaona namna gani ambavyo anavyompoteza Lorenzo, Mr. Handsome Boy. Mama, unajua mimi mtoto wako, watu wakiniona huko nje wanatamani kuwa na mimi. Nikwambie tu mama. Eh? Mimi naweza kufanya hayo mambo miaka 17. Hmm? Huyo mtoto si anavaa sketi ya shule. Mimi nimetoka na wapi naye mamangu? Yaani na wewe umekaa hapo unansubiri kabisa mama. Unamsikiliza huyo Gift. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa cha namna hiyo mama. Huo ni uongo. Yaani uongo kabisa wa dhahiri. Eh? Mama. Yaani nimeshangazwa kwa sana na hayo hizo tuhuma. Ni kubwa sana kwangu mimi. Ah, mama.
hizo tuhuma ni kubwa. Wacha nikwambie, huyo msichana utamkuta pale kitandani kwako. Nimemwambia aende akaoge. Haya, hafai vizuri, mume wake anakuja. Kama uliamua kubebana na watoto wa miaka 17, nilisema nataka mtu anayejitambua Lorenzo. Sikusema ukatafute watoto na wewe ukaenda kunitafutia watoto. Sasa wacha nikwambie, mtoto analeta mtoto na utajua ni kitu gani ambacho utampa. Nataka ufanye kazi kama wanaume wengine, upambane. Huyu mtoto ana wazazi wake, nataka ukawaone wazazi. Mimi sijui watakuwaje wakiamua kukukata pua, wakiamua kukukata hizo ndefu, wakiamua kukukata masikio, kwa sababu umeamua kubeba misumari mwenyewe ya moto, utaibeba mpaka mwisho na wala sitokusaidia. Nasema haki ya Mungu tena. Gamba gamba hey. Kore mdu, wacha nikwambie, kwa sababu uelewi, hakuna mtu ambaye ataniambia chochote nikamsikiliza.
Yaani mama umemwingiza na mtu chumbani kwangu? Hapana mama bwana, hapana. Mimi siko tayari kuoa sasa hivi mama. Unajua hali yangu mama, nikwambia sina kazi. Zile nilikuja nazo ni gia tu za kurudi nyumbani. Mama, huko nimenyanyasika, nilikuwa nabebeshwa mabegi. Wakati mwingine kitanda kinabebwa, kinawekwa juu yangu. Mama, huyu mtoto amenisingizia. Yawezekana tu hii ni mbinu ya Gift kuweza kuniharibia maisha yangu. Mama, hapana. Vitu vyangu muda wote huwa vijafanya kazi, viweje sasa hivi vije vimpatie mwanafunzi mimba, mtoto mdogo? Mama, huu mwili ukimwangukia huyo mtoto mdogo utakuwaje? Sina maana kontena litakuwa limeangukia toothpick, limebebana na toothpick. Mama, wewe unaweza ukaelewa hiyo? Ah, Lorenzo, mimi siwezi kuelewa bana. Mama, hiyo hainiingia akilini kabisa, yaani nimejaribu kutafakari lakini wapi, haiji mama yangu, inakataa. Nikwambie tu.
Ha? Yule si Sharon yule? Ina maana hajakamatwa na polisi? Ah, haiwezekani, haiwezekani. Ni lazima niende kwa yule polisi. Siwezi kuruhusu hili. Anatembeaje kiuhuru namna hii? Atakuwa na Marlene. Marlene atakuwa nyumbani kwao. Ni muda wangu sasa kukamilisha mipango.